Kanisa ya kwanza sio Tasia. Kanisa ya kwanza ni ile kanisa ya nyumba. Huko ndio kuna kuhani mkuu ambaye ni mume wako. Ndio maana nasema usijifanye sana we unajua kuserve mapasta hapa kanisani na ukashindwa kuserve mume wako wapi? Nyumbani. Hey, au usituletee kiherehere. Ukue tu, how can you be a good wife to a pastor in church and elders? Unajua vile unawapea chakula, unawapea maji, eh? Hizi ni chakula za pastor, mtu asiguze, eh? Na mume wako kule nyumbani, kuhani mkuu wa kanisa yako ya nyumbani. Jamani, hata kama una heshima kwamba hajukumiki kama mwanamume, muheshimu kwamba ni kuhani mkuu wa nyumba yako. Ana pesa, ana kazi, hiyo ni sababu ya kumdharau mtu. Lakini mpe heshima ya kwamba is the high priest in the house. Hiyo tu, hiyo tu. Ukiona mdomo unaenda kufunguka unasema, ah, Mungu utanipiga. Huyu ndio kuhani wa nyumba yako. At home you don't lie to anyone. We choose whether we want to get along or not because our true characters come out. So don't be so keen on serving the church in Tasia. Be keen on serving the church at where? At home. Wakikuambia kuwa elder one, waambie sawa, nina sacrifice mwaka ngapi? Mmoja. Ya pili, wacha mtu mwingine na yeye afanye nini? Achukue. Hata mimi nakuhitaji nyumbani mapema. Namna unavyoshika mwanamke mwingine aliye na shida ukamwambia, ah, dada usijali. Dada simama, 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 simama. Simama kidogo, simama. Simama tu na mtoto, dada umeenda kwa nyumba ya mshiriki, dada usijali, itakuwa sawa tu. Umesikia? Tena muangalia kwa macho. Hivyo ndio hata mimi nataka kuambiwa. Hata mimi nakuhitaji nyumbani. Ama vipi? Hiyo. Kwa hivyo term ni one term. Sawa sawa. Term ni ngapi? Hakuna two term. One term. Nakuhitaji nyumbani. Usijifanye wewe ndio uko na talanta ya kukaa kanisani asubuhi. Monday uko kazini, umetoka kwanza na hii Nairobi, unatoka kwa nyumba saa 10 sababu jam iko hapa barabara, si ndio? Hii Nairobi usipotoka kwa nyumba latest 11 uingii kazini saa 2. Huwezi. Kumaanisha watu wanaamka saa 10 ndio wajiandae. Na vile usingizi ya asubuhi ni mzuri, mtu anakutokea kila siku asubuhi saa 10 anaenda kazini. Na